Mtoto wa Gardner G. Habash almaarufu kwa jina la Malkia Karen ameposti picha moja ambayo inaleta sintofahamu kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Malkia Karen ni kati ya watoto wa pekee wa mtangazaji huyo maarufu kutoka katika redio kubwa na TV kubwa nchini Tanzania, Clouds FM. Lakini Malkia Karen alikuwa anajiona kwamba ni mtoto pekee katika familia hiyo kutokana na Captain G. Habash kuonekana kwamba kwa namna moja au nyingine hana mtoto mwingine. Kumbuka kwamba G. Habash Gardner ni kati ya watangazaji ambao wamekaa kwenye uhusiano au kwenye mahusiano na mwanamuziki Lady Jaydee kwa muda mrefu sana, na kwa bahati mbaya hawakubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo mtoto pekee wa Gardner ni yule ambaye alibahatika kupata kabla hajawa na mahusiano na mwanamuziki huyo mashuhuri na mwanamuziki huyo tajiri East Africa Mashariki na Kati, Lady Jaydee. Lakini siku za karibuni Gardner alirusha picha moja hivi kwenye mtandao na kusema kwamba ana mtoto mwingine wa kike, na akasema huyo mtoto alimtumia picha, baadaye akawa anahusiana naye, na kwa namna moja au nyingine Gardner akasema huyo mtoto pia ni wa kwake. Kwa hiyo Watanzania wajue kabisa ana mtoto mwingine. Jambo hilo lilileta sintofahamu na lilileta changamoto nyingi sana kwenye mtandao, na watu wengi walianza kuongea kwamba inawezekana mtoto huyu alikuwa anapatikana kwenye Fiesta. Kumbuka kwamba yes, kazi za watangazaji, yes, kazi ya Gardner miaka mingi ilikuwa ni kuzurura kwenye Fiesta moja kwenda nyingine. Kwa hiyo watu wengi wakasema maneno mengi, lakini ndio hivyo, mtoto amezaliwa na mtoto ameshakuwa, na Gardner mwenyewe amemtambua huyo mtoto kwamba ni mtoto wake, kwa hiyo aingizwe kwenye familia yake. Na kati ya watangazaji ambao wana pesa sana, ndugu mtazamaji, basi Gardner ni kati ya watangazaji ambao wamejiwekea mali nyingi kutokana na utendaji kazi wao kwa muda mrefu katika tasnia ya habari, lakini pia utendaji wao mzuri kutokana na shughuli kubwa sana anayoifanya akiwa Clouds, lakini pia balozi matangazo, lakini pia ni mtoto wa mjini. Pia mishe mbalimbali za hapa na pale zimesababisha Gardner kuwa kati ya waandishi wa habari maarufu wenye uwezo mkubwa. Mtoto huyo wa Gardner, Malkia Karen, mtoto ambaye alikuwa anafahamika kwamba ni mtoto wa kipekee katika familia ya Gardner, alishawahi kuzungumziwa na Lady Jaydee kwamba Lady Jaydee alishawahi kumchukua mtoto na kufanya jukumu la kumlea kama la kwake, kwa sababu Lady Jaydee alimkubali sana kipaji kama hicho, na Lady Jaydee kumbuka kwamba kwa namna moja au nyingine amewezeshwa sana na Gardner G. Habash, na ni mtaalamu huyo kutoka katika lebo ya Clouds FM. Lakini jambo la kustaajabisha kwamba mtoto ameweka picha ambayo yuko na baba yake, lakini akaandika maneno caption kubwa sana kwamba baba, naomba unipe vitu vyangu kwanza na naomba unipe 100%, akimaanisha kwamba mtonyo waliokuwa nao baba yake, kwa sababu baba yake sasa ameonyesha mtoto mwingine. Anasema amehangaika sana kufanya kazi, amehangaika sana kukaa peke yake wakati baba yake kwenye tour mbalimbali. Kwa hiyo anaomba babake amwandalie mtonyo wake 100%, jambo ambalo linaonekana kwa namna moja au nyingine ni kama mzamzaa vile, lakini kwa namna nyingine pia ni jambo ambalo linaonekana kushtua sana, ikaonekana kwamba mtoto sasa anataka mali kabla mzee hajadondoka. Endelea kuangalia Bongo Connect na tutakuwa tunakupa update mbalimbali pindi tu zitakapokuwa zinatufikia kwenye mtandao. Huko na mimi mtangazaji wako Golden Voice. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili tuweze kupata kukupa habari motomoto pindi tu zitakapokuwa zinatufikia. Thank you very much for watching.